Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Leo hii tunamzungumzia moja kati ya memba waliokuwa memba wa WCB. Hapa tunamzungumzia Harmonize Konde Boy almaarufu kama Jeshi, ambaye sasa hivi amejitoa na ana lebo yake inakwenda kwa jina la Konde Gang. Lakini lebo hiyo kuna mengine yameibuka, basi kuwa na mimi ufahamu zaidi nini kimehappen, basi kuwa tuwe pamoja mpaka mwisho wa video hii. Sasa kilichotokea ni kwamba imekuwa ni muda sasa tangu Harmonize ajiengue kwenye management ya lebo ya awali ambayo ni WCB Wasafi Classic Baby, ambayo iko chini ya Diamond Platnumz Chibude Chibude. Sasa hatimaye leo ametangaza lebo yake ambayo itakuwa inasimamia kazi zake za sanaa pamoja na wasanii wengine baadhi ambao watakuwa chini ya lebo hiyo. Ni kwamba haikuwa official kwamba Harmonize kutangaza kwamba lebo yake Konde Gang itakuwa inafanya kazi zipi exactly, lakini sasa hivi ni kwamba ameamua kwa sababu mwanzoni alikuwa anasema kwamba Konde Gang ni watu ambao wanamsupport kazi zake za mziki, yani ni mashabiki kwa ujumla, lakini ni kwamba leo amefunguka na kusema kwamba ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi kwamba ni lebo yake ambayo itakuwa inashughulika na shughuli tofauti tofauti za mziki wa kumanage, yani kumanage wasanii baadhi ya wasanii pamoja na kazi zake yeye kwa ujumla. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Harmonize ameitangaza rasmi Konde Music Worldwide kama management yake mpya tangia alipotoka WCB. Sasa mbali na hilo ni kwamba kwenye tunzo za MTV Europe Music Award 2019 ni kwamba Harmonize ndiye mshiriki pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuwania tunzo hizo za Best African Act, ambapo kwenye tunzo hiyo anapambana na wasanii wakubwa kama vile Burna Boy, Teni Nasty C, Prince Kabae na Tufani kutoka Afrika Magharibi kule pande za Nigeria na wengine kutoka Ghana, bila kusahau Nasty C ambaye yeye anatoka pande za South Africa. Kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize yuko nchini Australia kwa ajili ya tamasha la One Dance Africa ambalo litafanyika mwishoni mwa wiki hii, ambapo tamasha hilo litapambwa zaidi na baadhi ya wasanii mbalimbali kama vile Yemi Alade na Wizkid kutoka pande za Nigeria. Sasa basi na pia vile vile kuna video kibao ambazo zimeshaanza kusambaa sambaa, nadhani hata hapo utakuwa umeziona. Ni hizo video ambazo zinamuonyesha Wizkid yuko karibu sana na Harmonize. Hiyo basi ujue tu ni kwamba kama umekutana na video hizo katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, basi ufahamu kabisa ni kwamba ni kuhusiana au karibu huo umetokana tu na kuwepo kwa hilo tamasha ambalo wataperform pamoja. Na pia vile vile Harmonize ameshare katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha mapokezi ya hali ya juu pale airport baada ya kudondoka pande za Australia. Ni kwamba watu wanamfahamu na wanamkubali sana. Sasa ni kwamba msanii huyo Harmonize ambaye ni ana wimbo maarufu wa Kwangwaru ambao remix yake ameimba kwa ajili ya kumsifia Magufuli, hatimaye amefungua milango rasmi ya lebo mpya miezi michache tu baada ya kutoka katika WCB, ambapo katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika amechapisha ujumbe ambao unasomeka hivi kwamba karibuni nyumbani Konde Music Worldwide, chini ya usimamizi rasmi wa Harmonize. Na wakaribisheni katika hii familia. Hicho ndicho kitu ambacho amekidondosha Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, na ameonyesha logo, official logo ya lebo yake hiyo ya mziki ambayo inaonyesha kama vile K na M afu ina kinanda worldwide. Hiyo ni moja kwa moja inamaanisha kwamba Konde Music Worldwide. Ya, hiyo ndo lebo official sasa hivi ya Harmonize. Kwa hiyo tokea atoke kwenye lebo ya Diamond Platnumz Wasafi, basi sasa hivi amekuwa na lebo yake ambayo inakwenda kwa jina la KM, yani Konde Music Worldwide. Sasa basi kuna mambo ambayo yameibuka katika mitandao ya kijamii yamekuja kwa ajili tu ya kuleta vitu fulani fulani hivi vimeibuka. Ni kwamba ukiachana na hilo, ngoja kwanza hilo litafuata, lakini ngoja kwanza nizungumzie kwamba kufuatia tangazo hilo kulikuwepo na fununu kwamba yeye na bosi wake yani Diamond, hapa tunamzungumzia kwamba ukiachana na hilo swala zima la kuintroduce lebo yake rasmi, kulikuwa na fununu ambazo zilikuwa Zinazungumzia Harmonize pamoja na bosi wake Diamond Platnumz ambao walikuwa wamekorofishana madai ambapo wawili hao waliyapanga. Ni kwamba hapa tunazungumzia ni kwamba Harmonize alifichua kuwa alikuwa na ari ya kuwainua wasanii wengine chipukizi na kukuza vipaji vyao kupitia KMW, jinsi ambavyo alifanyiwa na Wasafi. Yani hilo ndio lengo ambalo limemfanya Harmonize kutoka pale WCB, ni kwamba na yeye pia alikuwa anatamani apate nafasi ya kuinua vipaji vingine kutoka mtaani, yani kuinua baadhi ya wasanii wachanga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa kama yeye jinsi alivyosaidiwa na Diamond Platnumz kupitia WCB, na yeye pia Harmonize anataka kufanya kitu kama kile, ndio hiyo ndio sababu ya Harmonize kuanzisha lebo. Sasa tukirudi katika ile kitu ambacho nilikukatisha pale, hapa hatuachi kitu mwanangu, tunapita navyo vyote. Ni kwamba inasemekana kwamba jamaa Harmonize anaruka sana na mitindo fulani hivi ya magharibi, yani anakopi vitu vingi sana kutoka pande za Afrika Magharibi, yani hapa nazungumzia hususan Nigeria. Ni kwamba Harmonize ukianzia style yake ya music ambayo anaimba, ni kwamba anapita sana na zile za magharibi, ambapo ni kitu ambacho kwa sasa hivi watu wengi sana wanasema kinaweza kikakosti career yake ya muziki. Na pia vile vile hata hii Konde Music Worldwide ni kama vile amekopi idea fulani hivi ya Davido, kwa sababu hata hilo jina na vitu vingine kama hivyo vinaendana sana na Davido, kwa sababu Davido naye ni mmoja kati ya wasanii wakali sana pande za Nigeria, ambapo watu wengi sana wamekuwa inspired. Watu wengi sana ambapo katika game ya muziki wako inspired sana na Davido. Kwa hiyo basi Harmonize inaonekana kabisa kwamba inawezekana akawa anapita na vitu vingi sana ambavyo anafanya Davido, kwa sababu hata ile Konde Music Worldwide ni kitu ambacho Davido pia ana lebo yake inafahamika kwa jina la Davido Music Worldwide. Kwa hiyo ni vitu fulani vinashabihiana, ambapo vitu hivyo basi vimesababisha maneno yawe mengi sana, ambapo watu wanasema kwamba Harmonize kwa jinsi anavyokwenda hivi anaonekana kwamba anamkopi sana Davido na vitu vingine kama hivyo vinaweza vikamkosti. Sasa lakini ukiachana na hilo ni kwamba moja kati ya memba wa WCB Wasafi Classic Baby, ambapo huyu ni mtu mmoja wa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Hapa tunazungumzia dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Queen Darleen. Ni kwamba Queen Darleen yeye kidogo yuko tofauti na jinsi mitandao inavyosema kwamba WCB kidogo hawaelewani na Harmonize, ndio maana hata Harmonize pia hakuwakaribisha katika harusi yake na nini. Lakini yeye Queen Darleen ni kwamba amemwaga sifa kwa msanii huyo ambaye ametoka katika lebo hiyo. Inaonekana kama vile hakuna shida, kwa sababu mwanadada huyo kutoka lebo ya WCB yani Queen Darleen amefunguka na kumwagia sifa Rajabu Abdul maarufu kama Harmonize kuwa ni msanii bora. Mbali ya tofauti zao ni kwamba mlembo huyo amedai Harmonize ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wanaofanya vizuri japokuwa hajamfikia Diamond Platnumz. Queen Darleen alisikika akisema kwamba siwezi kuzungumzia kuondoka kwake, lakini nachoweza kusema ni kwamba ni msanii mkubwa, anafanya kazi nzuri, na kwangu akitoka Diamond anayefuata ni yeye. Unatakiwa kuweka mbali bifu na kuzungumzia ukweli wa mtu fulani, lakini wanadamu wengi hatupo hivyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya msanii huyo mwanadada kutoka pande za WCB yani Queen Darleen. Amefunguka kwamba ni kweli hapa amezungumzia bifu, kwa hiyo ina maana kwamba anazungumzia kwamba kweli kuna bifu zito kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, lakini hiyo sio sababu ya yeye kutoelewana na Harmonize, lakini amemdondoshea sifa na kusema ukweli ni kwamba anafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo, kama jinsi nilivyokudondoshea update hapo. Ni kwamba mrembo huyo na Harmonize waliwahi yani hapa tunazungumzia mlembo Queen Darleen na Harmonize, ni kwamba waliwahi kufanya kazi pamoja ambapo inajulikana kwa jina la Mbali, na pia vile vile yani hii ni ngoma ambayo walifanya Harmonize na Konde na Harmonize na Queen Darleen, ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Mbali, ambapo hii imetoka siku chache tu kabla ya Harmonize kutoka WCB na imefanya vizuri sana kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. So all in all ni kwamba kwa wale mashabiki wa muziki mzuri kutoka East Africa na mashabiki wa Harmonize Konde Boy Jeshi, basi waendelee kumsupport tu, kwa sababu lebo ndio hivyo imeshakuwa official launched, yani lebo sasa imeshatangazwa rasmi kwamba Harmonize sasa hivi anamiliki lebo yake hiyo inayokwenda kwa jina la Konde Music Worldwide, na mafans wake wanafahamika kwa jina la Konde Gang na yeye mwenyewe ndiye Konde Boy. Kwa hiyo bwana, dondosha maoni yako, comment hapo chini chochote unachofikiria kumuhusu Harmonize. Je, ni kweli anakopi sana wasanii wa Nigeria kwenye music na vitu vingine kama hivyo na idea tofauti tofauti kama hizo za Konde Boy Music Worldwide? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu ili usipitwe na update zote ambazo tunadondosha katika chaneli hii. Cha kufanya ni kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili tuende pamoja. That's it. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na pia vile vile basi usisahau kusubscribe. Your boys out.